Zamani ya kale walikuwa mababu zetu wanaimba na kucheza. Wewe hebu njoo hapa. Wewe unanipita kama feni hivi. Fya! Unioni au jeuri? Kwa hiyo ulichokuwa unapita kimya kimya hapa kama mwizi vipi? Hujaniona mimi nimekaa?
Nisamehe baba.
Unatokea wapi?
Kwa rafiki yangu.
Wapi?
Huko.
Kwa hiyo ina maana yule ni rafiki yako uliokutana naye pale?
Ndiyo baba.
Rafiki yako?
Ndiyo.
Kuna urafiki gani kati ya mwanamke na mwanaume alafu umesimama sehemu nyeti kama ile? Kuna urafiki gani hapo? Kumbe wewe nimeshagundua ile tabia yako ya kutoroka toroka, unajifanya sijui unatoroka, kumbe ulikuwa unaenda kwa yule mpumbavu.
Hapana baba, yule mimi rafiki yangu tu. Ndio.
Na hiyo safari ulikuwa unatoroka toroka, wewe nataka uniambie ukweli, sitaki masihara, niambie ukweli.
Nilienda pia kwa shoga yangu kule.
Kwa yule ni shoga yule?
Ah,
Ah, nakuuliza yule ulisimama naye pale shoga?
nilienda kwa Sabla.
Kwa hiyo ulienda kwa watu wawili, shoga na rafiki yako. Na yule ulikutana naye pale ni shoga. Shoga yako eh? Sasa sikiliza. Kwanza siku ile mimi nilikwambia nini mle ndani? Simkwambia twende chumbani. Kwa hiyo kumbe mimi unaninyima starehe yangu, unaenda kuwapa wapumbavu wapumbavu. Sinaongea na wewe kunguru. Fisi mkubwa we. Nyati mkubwa we. Kenge blue. Sasa sikiliza. Yule bweha wako yule, nikija kumkamata na mkata shingo.
Hapana baba, usifanye hivyo.
Na hata wewe.
Yule ni rafiki yangu tu baba, usifanye.
Khabithi la amali, sheitani mkubwa we, min arrahmani we. Jini mahaba mkubwa we. Cheketu mkubwa we. Usirudie tena hiyo tabia.
Sawa baba.
Mimi nikishakuamrisha jambo mundani, naomba unisikilize. Unielewa? Toka! Eti mimi rafiki yangu. Yule mimi rafiki yangu, rafiki yako mwanamke na mwanaume wanakuwa marafiki. Baba.
Vipi?
Ah, sawa.
Hali bado mbaya?
Sikia vibaya sana.
Du.
Ila
Sasa baba, kama hali mbaya, si tuambie tukupeleke hata zahanati.
hapana. Kuhusu swala la zahanati sio kweli. Sababu hali yangu mwenyewe ninajua. Nitakuja kutulia. Hata usijali.
Usiseme itakuja kutulia, pengine inaweza ikazidi, alafu katuletea sisi wasiwasi. Baba, tunakutegemea sisi.
Itapozidi ndo utanichukua kunipeleka huko zahanati. Lakini sasa hivi usijali wala nini.
Sawa, kama unaona hali yako iko vizuri, haina shida. Sawa. Mimi basi ngoja nitoke, naenda katika shughuli zangu za kila siku.
Haina shida, nenda kapambana.
Haya, ugua pole.
Haya.
Mimi shamba siendi.
Kweli?
Siendi, najua baba ni mkali, lakini shamba siendi.
Hey, baba
Ukimwambia hapa siendi shamba anaanza kukoroma. Oh. Yaani kama paka.
wewe baba unamjua atakupiga yule.
Ah, mzee wa ovyo kweli yule, sema basi tu kwa sababu mzee wangu nitafanyaje?
We akikusikia.
Mama bado mnapiga story.
Tunapiga story hapa.
Vipi? Pameshaliwa hapa?
Nipo napika baba ndani.
Mnapika?
Kwa hiyo muda wote ujaenda kupika?
Niko napika baba.
Ya, nenda kapike. Sasa mwanangu,
Ndio.
kuna kitu nataka nikuagize. Natakiwa uende kwa babu yako ukanichukulie dawa.
Kwa mzee Olota?
Eh. Hili ni jambo la msingi sana sana sana, ukanichukulia.
Sawa baba, sijakataa kwenda. Lakini sasa hivi kwa sababu ndo kwanza mchana au jua kali, na nahisi kabisa yule mzee pale atakuwa kashatoka. Hatakuwepo. Kwa hiyo naomba niende jioni.
Kwa hiyo unahisi kwamba huwezi kumkuta, una uhakika gani?
Lakini ninapomjua mzee Olota, kwa sasa hivi kumpata pale ni uongo baba.
Usinipe staili za uongo. Sawa? Yaani tayari ushajionyesha kwamba hapa nyumbani kila mtu ana ndevu zilizokomaa. Baba ndevu, mtoto ndevu. Kwa hiyo unataka kunikatalia?
Hapana.
Mimi nimekuagiza. Inatakiwa uende. Sitaki kabisa mambo hayo. Sawa? Fanya haraka.
Sawa, lakini baba mimi naenda.
Nimekuambia nenda. Angalia anavyojifuta. Hapa utakunichelewesha tu mambo yangu. Tatizo. Unaogopa nini?
Baba.
Subiri basi. Twende ndani.
Baba. Samahani baba.
Sikiliza.
Samahani babangu.
Wewe, twende.
Baba chini. Baba. Baba. Mimi ni mwanao, mimi ni mwanao. Mimi ni mwanao. Baba. Baba.
Wewe.
Baba.
Wewe.
Baba, mimi mwanao. Baba. Jamani.
Twende.
Msaada. Baba.
Twende. Mwanangu wewe. Vipi, mbona umechelewa? Alafu nilikuwa nazisubiria sana hizo dawa. Umekuja nazo?
Hapana.
Kwa nini? Basi sawa, twende tuongee nje. Twende. Vipi? Twende tukaongelee nje. Usio na swali. Hebu changamka basi. Changamka basi.
Mimi nataka uniambie ukweli. Kwa sababu mimi jana nimerudi hapa namkuta baba anatoka huko ndani, shati ameliweka hapa begani. Alafu nasikia wewe unalia huko ndani. Baba amekufanyaje?
Kaka, sema kweli baba amenipiga. Amenipiga kwa sababu nimemgusishia swala la kwenda kwa bibi. Nilimwambia baba, naomba niende kwa bibi, hata ndani ya lisali moja tu nikamsalimie narudi. Akaniambia hili swala la kwenda kwa bibi yenu nishawaambia, sitaki mnieleze, sitaki mniambie maswala ya kwenda kwa bibi yenu. Ndo kaanza kunipiga.
Mimi nashindwa kumuelewa baba. Baba ana matatizo gani? Anajuaje kama bibi ni mchawi? Mimi ninachojua mchawi ndo anamjua mchawi mwenzie. Basi baba naye atakuwa mchawi. Haiwezekani ukamsingizia bibi wa watu ni mchawi. Sio kila mzee ni mchawi. Wazee wengine wana hekima zao, wana busara. Wazee wengine ni waacha Mungu kabisa. Yeye anamwambia bibi ni mchawi, bibi ni mchawi. Sawa, hata kama ni mchawi. Sasa ndo akupige? Kwa nini akupige? Hili swala la kukupiga mimi ndo linaniumiza. Kwa sababu naingia tu ndani hapa, nimetoka huko aliponiagiza. Naingia namkuta ana wasiwasi, anaangalia huku na huku, nataka nimuulize kuhusu kukupiga kwako au kulia kwako. Ananikrash tu, ananiambia toka nje, toka nje, toka nje. Ananisukumia huko.
Kwani alikutuma wapi?
Alinituma nikamchukulie dawa. Yesu najua anaumwa. Akaniambia nenda nikachukue dawa kwa mzee Ulota. Mimi sijaenda, mimi nimefika njiani nimerudi. Na sijaenda mimi.
Eh? Ulikomea njiani?
Sasa wewe mchana ule mimi mzee ule nitamkuta wapi?
Akijua kama hujafika
Atajua wapi? Mimi sinajua kabisa yule mzee siwezi kumkuta. Mchana ule mzee ana mambo yake.
atakupiga kama nilivyopigwa mimi, utapigwa. Wewe akifahamu baba kuwa hujafika kwa yule mzee atakufanya nini?
Atanifanya nini wapi bwana? Kwani atajua? Siwezi kujua. Lakini masuala ya kwanza kupigana pigana mimi sijapenda. Anakupigaje? Yaani kisa tu kusema unataka kwenda kwa bibi ndo akupige. Sasa sisi tushamuelewa kama hutaki kwenda, hataki tuende kwa bibi, basi tushamuelewa. Lakini masuala ya kwanza tena kupigana, mimi hichi kitu sijakipenda.
Baba unamjua yule, analia kama paka.
Yaani hiyo ndo shida baba.
Kanipiga. Sasa mimi ningefanyaje kaka?
Ukimgusia kidogo tutasikia
Kama paka.
Yaani muda wote kama paka. Yaani basi ana hasira za kipaka paka.
Alafu kitu kingine, ndio maana mama kaondoka kwa milio milio yake ya paka.
Itakuwa hivyo.
Maana hizo milio kila mara ukimkwaza tu analia kama paka, ukimkera tu analia kama paka, asipokupiga analia kama paka,
Itakuwa ndio hivyo kamtisha mama. Masuala masuala ya kulialia kama paka kila wakati mama katishika kaondoka.
analia kama paka.
Na akiendelea hivi hata mimi mwenyewe naweza nikaondoka.
Alafu anaanza kutunyanyasa.
Wewe kila kitu
Kaka, unaondoka wapi?
natania tu mimi niende wapi bwana? Hapa ndo nyumbani.
Hey. Yani haya maisha mpaka lini kaka? Mpaka lini labda?
We kaza.
Yaani sawa kaka, unaweza ukasema eti ni kazi, lakini huwezi jua mimi napitia magumu gani. Asante kaka, sasa tafanyaje?
Mvumilie baba ndo huyu, tutafanyaje sasa ndo baba yetu.
Ila nimemisi sana mama. Angekuwepo hata ni labda nisingekuwa napitia changamoto kama hizi.
Sawa.
Kiukweli kwa ise kumebadilika. Siku nyingi sijaja, kumejengeka. Kumekuwa kama mjini. Acha. Na huyu mzee ambaye alikuwa anakaga hapa kwenye kijumba kidogo kidogo yupo?
Yupo.
Naona katoa kitu sasa, bonge la jumba. Kweli aisee kumeendelea. Siku hizi hakuna kijijini aisee. Kila sehemu mjini tu. Hivi vile wewe ndo unaitwa nani? Mbona kama sikukumbuki?
Mimi naitwa Ndiza.
Ndiza? Ha. Wewe ndio Ndiza we?
Mimi Ndiza.
Ah, Ndiza?
Ndio.
Hey. Ndiza umekuwa mama hivyo? Jamani mwanangu. Kakangu amekuza. Jamani, jua ni siku nyingi sana. Ah, Ndiza nikuacha kitoto wewe, kidogodogo hivi.
Nilikuwa mdogo sana. Hata sikukumbuki.
Yaani namkumbuka Zahoro tu. Naye yuko wapi?
Kaka katoka mara moja. Ila hajaenda mbali sana.
Naye kwa kutembea. Yule mtembeaji kweli. Ndio mara nyingi alikuwa anakuja nyumbani kwangu. Haya, baba yenu kaenda wapi naye?
Shangazi.
Aisee, mama kweli. We nawe ndio kuwa mbaba namna hiyo
Ah.
kubwa. Kakangu amekuza. Na wewe umekuwa mbaba hivyo juzi tu tumeonana hapa.
Shikamoo shangazi.
Marahaba mzima
Ah, tunamshukuru Mungu.
za siku.
Njema sana.
Naona siku hizi sio kijijini, umekuwa mjini.
Yaani shangazi, sasa hivi huku kwetu sio mapori tena kama zamani. Mtu anakaa kule, mwingine huku hamuonani.
Nimeona.
Sasa hivi ni majumba tu.
Yaani zamani ilikuwa nikishuka pale mpaka nipande pikipiki. Siku hizi mwenyewe unatembea kila njia mijumba tu.
Kweli. Kwanza nisamehe sana kwa kuchelewa kuja kukupokea.
Jamani usijali.
Karibu sana.
Asante sana. Nimepokelewa na Ndiza hapa mpaka nilishamsahau.
Ni kweli huyu ndo dadangu Ndiza.
Ndiza amekuwa hivi. Yaani mimi mwenyewe hapa nimeshangaa. Nimejua mdada tu, sikujua kama Ndiza. Ni watoto. Shida huyu alikuwa atembei, wewe ndio ulikuwa unatembea. Ndio maana mimi wewe nakukumbuka, sikusahau.
Yaani kinachotofautisha hapo, mimi hapa nimechangamka changamka, kwa hiyo ni mjanja mjanja. Baba akiondoka sehemu naondoka naye, akija kwako nakuja naye.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo ni rahisi sana mimi kunijua kuliko Ndiza.
Ni kweli. Huyu si cha udele, huyu kudeka kwa mama.
Huyu amezoea sana kukaa jikoni na mama anapika pika.
Safari nitambeba akapike kwangu.
Karibu sana shangazi.
Haya, baba yenu naye kaenda wapi?
Baba katoka, ameenda katika shughuli zake za kila siku.
Okay.
Kwa hiyo tumebaki sisi tu hapa nyumbani.
Na mama yenu?
Mama, yani ni muda mrefu sasa tangu mama ametoka hapa nyumbani na hatujui ameelekea wapi. Baba yeye ndo anajua, labda akirudi uje umuulize kuhusu mama yetu, maana hatujui anaenda wapi.
Wewe unataka kusema nini? Sikuelewi. Unataka kuniambia mama yenu hayupo, ameondoka, ameenda wapi? Ametoroka, amepotea, amefukuzwa au kimetokea nini? Mbona sikuelewi?
Ni kweli shangazi, yani hata sisi wenyewe tumemisi mama, tumezoea mama yetu kila siku anatufundisha, anatushauri. Muda mwingine tunacheka na mama, wakati mwingine tumemisi hivi vitu, tumemisi hata kufundishwa kupika. Unajua mama yetu alikuwa anatufundisha kupika, anatufundisha vitu vingi. Sasa kuondoka kwake imekuwa ghafla, kwa sababu hapa katikati kulikuwa kuna sintofahamu, lakini baba yeye ndo anajua kila kitu. Hii kitu inatuumiza sana, hata sisi tunatamani kujua mama yuko wapi, angalau hata sauti, lakini hatujafanikiwa kujua mama alipo. Lakini kwa sababu shangazi wewe umekuja, labda baba akirudi umuulize mama yetu yuko wapi.
Mbona hili nalo ni geni kwangu na ni jipya sasa. Maana nilikuwa sijui mimi hii habari. Kwa maneno nataka kusema yani nisingekuja huku nisingejua hii habari mpaka leo, nisingejua kama mama yenu hayupo. Na kwa nini baba yenu anafanya hivi? Ni mazingira magumu sana amewajengea.
Shangazi, kiukweli sisi tushazoea hii hali. Hali ya kutokuwa na mama kwa muda mrefu tushazoea sasa, tunaona kama ndo maisha yetu ya kila siku.
Ndio shangazi, si tushazoea mbona.
Tushazoea. Karibu, karibu ndani. Naona umefikia huku huku moja kwa moja.
Makubwa.
Ngoja nipeleke.
Yaani mpaka hapa mmeshanichosha nguvu. Yaani nimeishiwa pozi kabisa. Yaani furaha yote ya kuja kijijini imeniisha. Maana nilitegemea nikija kijijini namkuta wifi yangu.
Mimi nafikiri dada amefika hapa nyumbani, hakuna shida, ila kitu kimoja tu ambacho umekikosea, kuja bila taarifa. Ungenipigia simu basi nikajua kwamba dada yangu anakuja na mimi niweze kujiandaa vipi.
Kaka, hivi mtu akija kwa mpaka atoe taarifa jamani? Si nimekuja nyumbani.
Taarifa muhimu, ili mradi mtu ajue kuna mgeni anakuja.
Kingine kaka, maisha yetu ya mjini tunayajua wenyewe. Pale unapopata kihela tu kipesa hapo hapo ndo cha nauli unakimbia kuja kuona wenzio. Nikisema nikupe taarifa wewe, siku ya kupata hela siijui, utaniona muongo. Unaona eh?
Unajua taarifa ni kitu cha msingi sana, sababu najua kabisa nimepewa taarifa kuna ndugu yangu anakuja, basi na mimi nijue jinsi gani ya kujiandaa. Lakini unakuja kama bubu eh? Unakuja kama bubu, unafikiri ukikuta mazingira kama haya kweli utaridhika?
Hapo ni kweli, lakini kaka, si unajua maisha yetu ya mjini.
Maisha yenyewe ya mjini haya. Da, ndio hivyo hivyo. Pale unapopata kasenti unaona bora ukimbie. Nikisema mpaka nikupe taarifa wewe, sijui siku ya kupata pesa. Unaona? Nikaona nimepata kanauli kidogo, basi nije niwaone. Na kwa kuwa ilikuwa ni muda mrefu sana niliwakumbuka kiukweli. Mpaka nimemkuta mwanangu hapo kubwa, hadi nilimsahau unajua ndivyo.
Ashakuwa. Amekuwa mama tu sasa hivi.
Yaani kama mama kweli. Ila kuna kitu kimoja ambacho kimenifedhesha, yani kimenisikitisha sana. Nilikuja na furaha zangu, lakini nimekuja kuishiwa pozi pale ambapo sijamuona wifi yangu.
Dada, ni kweli wifi yako hujamkuta. Wifi yako hapa bwana kaondoka. Na hata ondoka ondoka yake kidogo imekuwa ya mashaka mashaka, kwa sababu ametoka hapa kulingana na hali ambayo tunaoishi nayo hapa. Maisha magumu. Hapa lazima uwe unatoka unaenda shamba unatafuta vibarua urudi na 2000 upate kijidona ndo mnakula. Kwa hiyo mazingira yale yeye alivyoyaona tu akaona hata usinitanie. Kuna misemo yao wanasema, oh, mimi nyumbani sijaiba. Labda na yeye ndo kachukulia hilo, pamoja alivyotoka toka ametoka kiutata. Unaona hilo friji hilo hapo limeharibika bovu. Kwa hiyo mazingira yake akaona siyawezi. Kitanda kama unavyoona hivyo hakina shuka wala nini. Hamna jinsi tena, nilikuwa ngoja tu niache na walea watoto wangu kama hivi alivyoniachia. Unamwona huyu ameshakuwa kawa mama tu, maisha yanaendelea. Kwa hiyo dada, ujaji wako wewe mimi nashukuru sana sana tena sana tu. Wewe ndio utakuwa mama wa hapa nyumbani, ili mradi uweze kunisaidia kuwalea hawa watoto. Mimi nikazunguke huko nikipata chochote kitu basi uweze kunisaidia.